Ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kukamata shahada 104 za kupigia kura huko mkoani Kagera. Wananchi wamesema bado hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi ya shahada hizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mwemezi Junior kutoka huko mkoani Kagera.
Siku 16 sasa zimebaki ili kuweza kuwapigia kura madiwani, wabunge, lakini na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, wananchi wanayo elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya shahada hizi? Katika mkoa huu wa Kagera, shahada zimeanza kuuzwa tena kwa bei nafuu kabisa.
Bado taasisi mbalimbali zimeshindwa kulifanya hili. Ndio maana unaona sasa wananchi wanaweza kulaghaiwa kwa pesa ndogo sana, wanauza haki yao ya msingi. Kwa hiyo wananchi hawana elimu hii. Muda huu uliobaki kwa mgombea yeyote anayetaka kushinda bila kutumia pesa, ni wakati na ni wajibu wake kuwaomba wananchi na kuambia nini umuhimu wa shahada zao na nini umuhimu wa kupiga kura.
Mimi nichukue nafasi kwanza kuwapa pole kwanza wanaouza shahada. Kama wapo ambao wanauza shahada wanafanya makosa makubwa, kwa sababu ukiuza shahada ni sawasawa na kusema kwamba unauza sehemu ya urithi wako. Siko anaeleweka. Nikizungumzia urithi ni kile ambacho unacho, kitu ambacho umekimiliki wewe mwenyewe au umemilikishwa, unakimiliki kihalali. Sasa unapoamua kuuza, sasa na mtu kukata mkono wake akauza, maana shahada ni sehemu ya mkono wako.
Kwa hiyo kitambulisho chako kuwa kwenye mikono mingi ya mtu mwingine ambayo si salama, hiyo yenyewe ni hatari. Lakini pia unajinyima fursa ya huduma mbalimbali. Ukumbuke maeneo mengi ya nchi hatuna vitambulisho vyovyote vile vya uraia. Kwa hiyo na kwa sasa shahada hizo zinatumika zaidi kama vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo ukiuza wakati mwingine ni sawa na kuuza uraia wako, ni sawa na kuuza utu wako, na pia unauza haki yako ya haki zako za msingi, kwa mfano kama za kupiga kura na kupata huduma mbalimbali za kijamii na za kiserikali.
Kufuatia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kukamata shahada 104 katika manispaa ya Bukoba, nimeongea na viongozi wa vyama vya siasa ili kujua kama wanatoa elimu ya kutosha kwa wanachama wao juu ya matumizi sahihi ya shahada za mpiga kura.
Kweli wanatakiwa wachukuliwe hatua kali za kisheria, kwa maana kwamba ile ni haki ya mpiga kura. Ina maana ukinunua ile ni kama umenunua haki ya mtu. Hiyo ni rushwa iliyokubuu. Tunachukua fursa hii kuambia vyombo vya dola kwamba swala hili wahakikishe wanalitokomeza kwa kuwashughulikia wale wanaonunua vitambulisho hivyo kwa maana ya kudhulumu haki za watu.
Wananchi wa maeneo yetu hapa, sawa, wameizoea hii tabia ya kufikiri kinapofika kipindi cha uchaguzi basi ni nafasi ya pekee ya kupata chochote kuliko miaka yote yao ya utendaji wao wa kazi. Lakini juu ya semina mbalimbali za ni namna gani watunze shada yao na shada yao inawafanyia shughuli gani, tumekuwa tukizitoa mara kwa mara, hata kwa kutumia chama ngazi ya kata, matawi, misingi hadi wilaya. Pia kwa wakati huu hasa wa mchakato wa uchaguzi, tunapokwenda kwenye kampeni za uchaguzi, tumekuwa tukienda kwenye mikutano ya hadhara tukiwaelezea matumizi na hasara watakazokuja kuzipata juu ya hicho.
Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Junior Mwemezi wa Azam News.